Leo kulikuwa na mkutano na waandishi wa habari ambao uliwakutanisha makocha wa timu za Yanga pamoja na Copco kutoka pale jijini Mwanza, ambapo mchezo huo kikubwa zaidi kilikuwa kinachozungumzwa hapo ni maandalizi tu ya kuelekea mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa KMC, mchezo wa kombe la CRDB Bank Federation Cup, wengi wakifahamu kama kombe la FA, ambapo Yanga wao kocha wao alikwenda kuzungumza, na miongoni mwa wale waliozungumza ni kuhusiana kwamba anahitaji kupata ushindi katika mchezo dhidi ya Copco, lakini pia miongoni mwa malengo ambayo wanayo ni kuhakikisha kwamba wanachukua ubingwa wa kombe hilo. Nikumbushe kwamba huu ni miongoni mwa michezo ambayo inakwenda kuchezwa wakati ambapo Yanga ametoka kucheza mechi za kimataifa, huku baadhi ya watu wakisikika wakisema kwamba Yanga huenda ikaenda kufanya makubwa katika mchezo huu kutokana na watu wametafsiri ya kwamba Yanga ina hasira kutokana na kile ambacho kilitokea katika mchezo wao wa mwisho kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mchezo huo ulikuwaje? Mchezo huo ulikuwa haukuwa na matokeo ambayo wao yaliwanufaisha, hivyo bila shaka wanakwenda kukutana na timu nyingine katika michuano muhimu kwa upande wao. Kwa hiyo jukumu lao ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kuipeperusha vyema bendera ya njano na kijani kama bendera ya wananchi Yanga Sports Club, huku tukishuhudia siku za hivi karibuni Yanga wakifanya mazoezi babu kubwa kwelikweli, wakifanya mazoezi hapa na pale, wakionekana kupasha na kupiga tizi la maana kwelikweli, hii yote ikiwa inaashiria kwamba maandalizi yao si madogo, maandalizi yao ni makubwa na wameandaa jambo la kwenda kulifanya. Lakini amesikika kocha wao ambaye alikuwa akizungumza katika siku ya leo dhidi ya waandishi wa habari katika mkutano ule, akizungumza dhima ya kwenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Lakini pia kingine ambacho amekizungumza ni kuhusiana na ubingwa, kuutaji ubingwa wa kombe la CRDB Bank Federation Cup, na tunatambua kombe hilo sasa hivi limelembwa kweli kweli bwana, limekuja na ubunifu mpya. Hii ni Tam Online TV, usiache kusubscribe, like na kucomment.